Hujambo na karibu katika usikilizaji wa Kesha la Asubuhi, ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi Februari, tukiwa na somo lenye kichwa kinachosema Mungu ni upendo, na likiwa limejengwa kabisa katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4 na ule mstari wa 8, ikisema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Tuombe. Asante Mungu kwa asubuhi nyingine ambayo umeruhusu watoto wako tuuone upendo wako kwa kutuamsha salama. Endelea kuwa nasi hata katika somo hili. Tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu ni upendo. Asili yake, sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo daima, itakuwa hivyo daima. Kila udhihirisho wa nguvu ya uumbaji ni onesho la upendo wa milele. Ni kwa njia ya uweza wake kwamba majira ya joto, majira ya baridi, wakati wa kuotesha na wakati wa mavuno, usiku na mchana hufuatana katika mfuatano wao wa kawaida. Ni kwa neno lake kwamba mimea huchanua, majani hutokea na maua hutoa maua. Kila kitu chema tulicho nacho, kila mwale wa jua na manyunyu ya mvua, kila funda ya chakula, kila wasaa maishani ni zawadi ya upendo atupayo Mungu. Historia ya pambano kuu kati ya wema na uovu tangu wakati lilipoanza mbinguni hadi kuondolewa kwa uasi na uangamizaji wa dhambi kabisa, pia ni onesho la upendo wa Mungu usiobadilika. Zawadi ya Yesu inafunua moyo wa Baba. Mungu aliupatia ulimwengu wetu zawadi ya pekee sana ya mwanawe wa pekee. Katika nuru ya tendo hili, kamwe wakazi wa ulimwengu huu wasije wakasema kwamba laiti Mungu angefanya zaidi ya kile alichokifanya ili kuonesha upendo wake kwa wana wa wanadamu. Alitoa kafara ambayo inashinda hesabu zote za kibinadamu. Maelfu wanayo dhana ya uongo kuhusu Mungu na sifa zake. Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa watumishi wa Baali. Je, tunamwabudu Mungu wa kweli kama alivyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo na katika viumbe vya asili? Au tunaabudu sanamu fulani ya kifalsafa iliyowekwa mahali pa Mungu? Mungu ni Mungu wa ukweli. Haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi. Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma na mwingi wa rehema. Hivyo ndivyo alivyowasilisha katika mwanawe Mwokozi wetu. Yeye ni Mungu mwenye subira na mvumilivu. Ikiwa huyo ndiye nafsi ambaye tunamwabudu na ambaye kwa tabia yake tunatafuta kuwa nayo, basi tunamwabudu Mungu wa kweli.